Naam, suala jingine linasema, je, vipi kwa wale walioanza kuadhibiwa makaburini? Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde. Kuna nafasi yoyote watu hawa kupata shafaa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam au kuingizwa peponi kwa kubadilishiwa mabaya yao na kupewa mema ya watu waliomdhulumu mtu huyu? Jawabu ni kwamba tumewahi kusema kwamba adhabu ya kaburi inawafika waliokuwa si Waislamu, makafiri, na vile vile waliokuwa ni waasi waliofanya maasi makubwa katika Waislamu na hawakutubia katika uhai wao mpaka wamekufa na maasi yao. Vile vile wanafiki ambao walijifanya waumini lakini kumbe ni wanafiki, basi hawa ndio ambao wataadhibiwa kaburini. Ama waumini wa kweli, watu wema, hawa hawasibiwi na adhabu ya kaburi insha Allah taala. Hii ni kutokana na aya nyingi katika Qur'ani zinazoonyesha kwamba waumini wa kweli waliokuwa wamenyooka katika dini hawatakuwa na hofu au hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Mfano ni kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, katika Surat Fussilat. Maana yake hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakanyooka katika dini, yani ukafuata njia iliyonyooka katika dini, basi watateremkiwa na malaika wawaambie msihofu wala msihuzunike, na furahikieni pepo mliokuwa mkiahidiwa. Wenye kufasiri Qur'ani wamesema kwamba hawa malaika wanawateremkia waumini wa kweli waliokuwa wema wakati wa kuwatoa roho, wakiwabashiria na kuwatuliza kwamba msiwe na hofu wala msihuzunike, kwa maana msiwe na hofu kutokana na huko mnakoelekea, wala msihuzunike kwa hawa ambao mnawaacha hapa duniani, na furahikieni pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Kwa hivyo inasemekana hawa malaika watawajia kwa kuwabashiria kwa namna hiyo wakati wa kutolewa roho, na vile vile kuna kauli kwamba watakuja tena kwa namna hiyo hiyo wakati wa suali kaburini, na vile vile watabashiriwa tena wakati wanapofufuliwa kwa namna hii. Malaika watatulia salamu na kuwabashiria kwamba hii ndio siku yenu mliokuwa mkiahidiwa. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu katika waja wake hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao wameamini na wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watakuwa na bishara njema katika uhai wa duniani na akhira. La tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim, hakuna kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, yani yatakuwa hayo ambayo Subhanahu wa Ta'ala ameyasema hayatobadilika, na huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Hiyo ni katika Surat Yunus. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, katika Surat Al-Ahqaf, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah kisha wakafuata njia iliyonyooka katika dini, basi hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo hii adhabu ya kaburi peke yake inahofiwa, na bila shaka atakayemkuta atahuzunika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawapooza waja wake kwamba hapatakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Ama ile hadithi kama tulivyotangulia kusema kwamba la wangeokoka na adhabu ya kaburi yoyote, basi angeokoka nayo Saad, kama tulivyosema wenye ilmu katika ilmu ya hadithi wamesema kwamba hadithi hii haikuthibiti kwa sababu haina sanad. Kwa maana hiyo haiwezi kuwa hujja, na kwa hiyo haiwezi kuonesha kwamba waliokuwa si wenye maasi makubwa katika Waislamu wataadhibiwa na adhabu ya kaburi ili kutakaswa na makosa madogo madogo kwa mfano, alafu tena watatiwa peponi au mfano hayo. Hayo yote hayakusahi, bali imani iliyokuwa sahihi ni kwamba makazi ya akhira watu watagawika makundi mawili, moja litakuwa peponi na moja litakuwa motoni, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi litakuwa peponi na kundi jingine litakuwa motoni, na kila atakayeingia huko atakakoingia basi atabaki milele, hakuna kufa, hakuna kutoka, kama ilivyokuja katika Qur'ani katika aya nyingi zinazotaja kwamba watabakia humo milele. Kwa hivyo hiyo ndiyo itikadi sahihi. Na ama hii shafaa au maombezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi vile vile Qur'ani imebainisha kwamba hapatakuwa na shafaa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na vile vile hapatakuwa na shafaa ila, yani maombezi, isipokuwa kwa wale ambao atawaridhia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakuwa awaridhie wale ambao wamemuasi hapa duniani wakafa katika maasi, kama zilivyokuja aya nyingi kuonya kwamba atakayekufa katika maasi basi hao wataishia motoni na kubaki humo milele. Vile vile hadithi nyingi zipo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonesha kwamba watu watakaokufa na maasi makubwa basi hawatapata maombezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watabaki katika moto milele, waliyadhu billah. Miongoni mwa hadithi hizo kuna hadithi kwa mfano ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya bani Abdi Manaf la amliku lakum min Allahi min shay, enyi wana wa Abdi Manaf, mimi sitakufaeni kitu kwa Mwenyezi Mungu. Ya Safiya ammata Rasulillah la amliku laki min Allahi min shay, ewe Safiya shangazi yake Mtume Mwenyezi Mungu, mimi sitamiliki kwa ajili yako mbele ya Mwenyezi Mungu chochote, kwa maana sitakufaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya Abbas amma Rasulillah la amliku laka min Allahi min shay, ewe Abbas ammi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sitakufaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaita jamaa zake kwa majina ilipokuja kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu waliokuhusu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitikia amri hiyo, akaanza kuwaonya jamaa zake mmoja mmoja na kwa makabila, akiwataja kwa majina na kuwaambia kwamba mimi sitakufaeni kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ishtaru anfusakum, zinunueni nafsi zenu, kwa maana zikomboeni nafsi zenu kwa amali njema na kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kufuata aliyoamuru Subhanahu wa Ta'ala na kuacha aliyokataza. Mkifanya hivyo ndipo mtaweza kuzikomboa nafsi zenu, ama mimi msinitegemee, sitoweza kuwafaa kitu. Kwa hivyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha wazi wazi kwamba hatakuwa na maombezi kwa ambao watamuasi Mwenyezi Mungu, yeye hatawaombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatosikiliza maombezi yoyote kwa wale ambao wamemuasi. Vile vile hadithi kama hiyo imepokewa kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha Amesema ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu waliokuhusu. Basi anasema alisimama Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam juu ya mlima wa Safa akasema, ya Fatima binta Muhammad wa ya Safiya binta Abd al-Muttalib wa ya bani Abd al-Muttalib la amliku lakum min Allahi shay'a saluni min mali ma shi'tum. Hadithi ambayo ipokea Muslim na ile mwanzo ilipokewa na Imam Bukhari. Yani alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ewe Fatima binti Muhammad, ewe Safiya binti Abdul Muttalib ambaye ni ammati yake, shangazi yake, enyi bani Abdul Muttalib, wana wa Abdul Muttalib, mimi sitakufaini kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, niombeni katika mali yangu mnachotaka, ama mengineyo mbele ya Mwenyezi Mungu sitaweza kufaini kitu, bali nyinyi wenyewe ndio mtakao zikomboa nafsi zenu kwa imani ya kweli ya haki na amali njema. Vile vile hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana faratukum ala alhawd, mimi ndiye nitakayekutangulieni kwenye kunako hodhi, yani ile hodhi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atatangulia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakaribisha wale ambao watakuja, yani Mwenyezi Mungu aliowajalia kuneemeshwa na kunywa katika hodhi hilo, atakuwa yeye ndio anawakaribisha kwenda kunywa, bali atakuwa anawanywesha, anawatekea na kuwanywesha sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema mimi ndiye nitakaye kutangulieni katika hodhi. Man waradahu shariba minhu, yule ambaye atalifikia ile hodhi basi atakunywa kutokana nalo. Waman shariba minhu lam yadhma ba'dahu abada, na kile atakayekunywa kutokana na hodhi hilo hatapata kiu baada yake milele. Wala yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, na watanijia watu ambao mimi ninawajua na wao wananijua. Thumma yuhalu baini wa bainahum, lakini watazuiliwa, yani itakuwa pana kizuizi baina yangu na wao, siwezi kuwaita waje kunywa, wala wao hawezi kunifikia panapo hodhi langu wakanywa. Na hawa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao ninawajua na wao wananijua, na hapo anaashiria kwamba ni Waislamu lakini hawakufuata njia iliyonyoka, ima walikuwa wanafiki au walikuwa wanakifanya maasi makubwa mpaka kufa kwao hawakutubia. Na hiyo ipo katika riwaya nyingine imewekwa wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akiwaita ashabi ashabi, yani hawa ni sahaba zangu, lakini ataambiwa wewe hujui nini walichofanya baada yako, vipi wamebadilisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atasema fasuhqan suhqan, basi na wawe mbali na wawe mbali. Kwa hivyo hawataombewa kabisa hata waliokuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama inavyoashiria hadithi hii, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anawajua na wao wanamjua, lakini pamoja na hayo wanazuiliwa, hawezi kumfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithi zinazoonesha kwamba watu watakaokuwa wamekufa katika maasi makubwa watakaa motoni milele, na hiyo inamaanisha kwamba hawataombewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano katika hao, katika ile hadithi inasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'd, kuna aina mbili za watu wa motoni mimi sijawaona bado, kwa maana hawapo katika zama zangu, lakini watakuja baadaye. Kisha akawataja sallallahu alaihi wasallam, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadribuna biha an-nas, watu ambao wana mijeledi kama mikia ya ng'ombe wanawapigia watu. Na wengi katika wanachuoni wanaosherehesha hadithi wamesema hawa tayari washakuwepo, na inakusudiwa ni hawa askari ambao wanawapiga watu viboko Yani hata majiani bila makosa, kwa sababu wao wanasema wanalinda dola. Kwa hivyo wanatumwa au wanatumika katika kuwaadhibu wananchi wenzao bila kuwa wamo hatiani kabisa. Yote ni kutaka kuwatia hofu na kuwafanya wawe wanamwogopa kiongozi kupita kiasi. Kwa hivyo hawa tayari wanachuoni wa sherehe za hadithi wanasema wapo nao wanakusudiwa hawa askari wanaowapiga watu ovyo katika nchi bila kuwa na hatia. Kwa hivyo ni katika hawa ambao watakuwa watu wa motoni ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hajawaona hapo bado. Vile vile akataja wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake ambao wamevaa lakini wako utupu, kwa maana wakuvaa nguo za stara, ima zinawabana au zinaonyesha miili yao au fupi na mfano hayo. Umilatun mailatun, wao wanapotosha wengine na wenyewe wamepotea, au inasemekani katika nyendo zao wanapokwenda wakijitikisa na kujipinda pinda katika kujihashua na kushawishi watu. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ni kama nyundu za ngamia zilizokuwa zimeinama. Kwa maana wanasema wanachuoni wanaosherehesha hadithi, namna misuko ya nywele yao wanavyozifanya zikanyanyuka na zikavimba katika kichwa, basi ni hawa ambao wanakusudiwa hapa. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawataingia peponi wala hawataipata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, pamoja na kwamba harufu yake ipo katika masafa ya mbali kabisa, lakini wao hata harufu yake hawataipata, na hiyo inaashiria kwamba hawataingia peponi kabisa, watabakia katika moto, waliyadhu billah. Na bila shaka hapa nakusudiwa wanawake ambao hawajistiri na wanaopita wakishawishi wanaume na wakifanya maasi, wakiwa wao wamepotoka na kupotoa wanaume au na kujaribu kuwapotoa wanawake wenzi wao. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wenye maasi makubwa hawatatoka motoni, na hiyo inamaanisha hapatakuwa na maombezi ya kuwaombea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, tujihadhari na itikadi potofu za kuamini kwamba mtu akishaadhibiwa kaburini ndio kishatakaswa, au kama hajatakaswa atakwenda kuombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitacho kumuokoa mtu hapana kingine isipokuwa imani iliyokuwa ya kweli na amali njema, kama inavyoelezwa wazi katika Qur'ani. Kila pahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja alladhina amanu wa amilu salihati, na wakati mwingine anasema kwa mfano man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule ambaye au kila ambaye atamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhira na akatenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao na hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi kabisa kutuambia kwamba kitachomuokoa mtu katika makazi ya akhira si kingine isipokuwa ni imani ya kweli na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya mema na kuacha maovu. Vinginevyo mtu asitarajie kwamba atafanya maasi na asitubie hapa duniani kisha atakwenda kule akatakaswe kisha atiwe peponi au ataombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asitiwe motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na atufanikishe, atupe imani iliyokuwa ya kweli na atufanikishe kufanya mema na atuepushe na maovu. Wallahu a'lam.